Aya, karibuni sana watoto wazuri. Nimeambiwa hapa nyinyi mpo watoto wa darasa la tano, la sita na la saba, si ndivyo? Ehe. Kwa majina mimi ninaitwa Agnes John Matthew na ni afisa elimu vifaa na takwimu. Namwakilisha afisa elimu wa manispaa kwa sababu yuko kwenye kikao. Nianze kwa kuwashukuru uongozi wa shule, mwenyekiti wa shule pamoja na mwalimu mkuu pamoja na walimu kwa namna ambavyo mmekuwa na wazo la kuwaleta wanafunzi ili waje kuitembelea ofisi ya halmashauri ya manispaa ya Moshi. Kwa hiyo ni wazo zuri ili ambalo mmekuwa nalo kuwaleta wanafunzi kuja kuiona ofisi ya halmashauri ya manispaa ya Moshi, kwa sababu ni kitu ambacho wanajifunza katika masomo yao ya. Kwa hiyo tumewakaribisha. Ninajua mlikuwa na afisa utumishi na amewatembeza katika majengo yote ya halmashauri. Nafikiri inatakiwa wewe kama mwanafunzi darasa la tano, la sita na la saba ni lazima uwe umeshajiwekea lengo lako kwamba baadaye utakapokuwa mkubwa unataka kuwa nani, kwa sababu unachokitaka kuwa ukiwa mkubwa unatakiwa ukitengeneze kuanzia sasa hivi. Na unakitengenezaje? Ni kwa wewe kuwa mwadilifu na mtiifu na kusoma kwa bidii. Tunaelewana watoto wazuri? Lakini masomo yako pia ufanye kwa bidii. Sawa sawa, eh? Mabadiliko ni mengi sasa hivi kutokana na sayansi na teknolojia tulionayo. Kwa hiyo nyinyi watoto mna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo usipokuwa mwangalifu, kama mwadilifu, ni rahisi sana kupotezwa na kupotea kabisa katika maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo ili maisha yako ya baadaye yawe mema, ili maisha yako ya baadaye yawe mazuri, ni lazima usome kwa bidii. Unasoma kwa bidii, lakini unahakikisha kwamba wewe ni mwadilifu na wewe ni mtiifu. Ukivifanya hivyo kwa vyovyote vile, lazima mwisho wa siku lile lililokuwa tarajio lako, lengo lako, lazima utaweza kulifikia.
Naitwa Mwalimu Lawrence Kisima, mwalimu mkuu shule ya msingi Uhuru, Moshi Manispaa. Leo tumekuwa na ziara kutembelea halmashauri yetu ya manispaa ya Moshi na wanafunzi wa darasa la saba, darasa la tano na la sita, wale wanafunzi ambao walifanya vizuri katika mitihani 10 bora wale. Na kuwatembelea lengo ni kwamba tuwape mazingira mengine tofauti ya ziara ili wajifunze pia, wajue halmashauri yao kwamba inafanya kazi gani, wajue muundo wa uongozi kwenye halmashauri yao, na wameweza kufanyiwa hivyo. Lakini pia tukawa na tukio la kugawa zawadi kwa wanafunzi wale watatu waliofanya vizuri katika wale 10 kwa darasa la saba, la sita na la tano. Na tumepokelewa vizuri na kutupa nafasi ya kuweza kutembelea baadhi ya maeneo na idara na vitengo vyake naweza kuviona. Lakini pia ametupa nafasi ya kutambua uongozi ambao wa diwani kuanzia wakati kabla ya uhuru, wakati wa ukoloni na baada ya uhuru na mwisho mpaka utawala wa sasa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ziara hii, tumejifunza mengi na wanafunzi wamekuwa na furaha kwa sababu ni mazingira mapya kwao ambayo pia yanahitaji kuyafahamu. Sababu tumekuwa na ziara za kwenda mbali zaidi, lakini katika maeneo madogo ambayo ni halmashauri tunakuta bado watoto wengi wanakuta na changamoto pia hawajui maeneo yao. Kwa hiyo tuliona ni vyema wafahamu maeneo hata ya karibu ambayo yanawapa huduma ile ya kielimu, lakini pia wafahamu ofisi ya mkurugenzi wao na eneo ambalo madiwani wanakaa na kufanya vikao vya kuamua kwa ajili ya halmashauri yetu.
Kwa jina anaitwa Batista Mwindivita Kiteve, mwenyekiti wa kamati ya shule ya Uhuru iliyoko Mawenzi, kata ya Mawenzi, manispaa ya Moshi. Nimefurahi kwamba na mimi leo nimeshiriki ziara fupi ya wanafunzi wa darasa la tano, la sita na la saba. Tulitamani wanafunzi wale waliotokeza vizuri kwenye majaribio ya mitihani ya kawaida tuwape ofa ya kutembelea halmashauri, ofisi ya manispaa waijue. Wamefurahi kwamba wameona manispaa kwanza majengo ya zamani na jengo hili jipya ambalo leo tuko. Na si kwa niaba ya wazazi tumefurahi pia kwamba kwa upande mwingine wazazi pia tumeshiriki, maana mimi nimekuja kushirikiana na walimu kwa ajili ya kuwapa motisha watoto waendelee kujinoa zaidi, na wengine tunatarajia wamesema wanaweza kawa pia viongozi wa siku za usoni, lakini msingi wa malezi ya awali Ndio yanayotarajia kitu kikubwa mbeleni.